Maneno hayo ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inapita tu Waislamu hii, wala msipate tabu. Na hii tukiloa ndo vizuri. Hii ndo dua inakuwa makbulu sana kama tunaloa. Akasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Akatamka hayo maneno ya kumtaja Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Alipomtaja Mwenyezi Mungu kwa maneno hayo, kuntu minadh-dhalimin, Allah pale pale akasema fastajabna lahu, tukaitikia dua yake.
Tuseme inshallah. Hilo tutalifanya leo. Maana yake tunataka tufanyaje? Tunataka tuonyeshe ukubwa wa Mwenyezi Mungu katika uwezo ambao ameficha vitu katika mimea na amevificha vitu katika namna alivyoficha. Kisha sisi tumekaa chini tukafanza dua, tukamwambia Mwenyezi Mungu katika namna ambazo tumeweza kuelezea. Kwa kutumia muda mfupi, nadhani Sheikh atakuja kueleza zaidi. Hayo tutafanya hapa katika viwanja na tutakuja kuelekezana namna ya kuipata hiyo. Lakini pia hawa watu wenye maradhi wawe wenye maradhi kweli. Usije hapo unasikia kichomi tu hapa chui, unataka utumie dawa. Unataka uwe na maradhi kweli ili tuwete ushuhuda mzuri. Tuseme inshallah. Hilo jambo la kwanza litafanyika leo na sote tutashuhudia hapa katika viwanja. Lakini jambo jingine, jana mabwana, fimbo haijafanya kazi, muda ulituishia, haikufanya kitu chochote. Hatima yake tumeondoka, watu wamebaki na hamu, wanasema ningeshika mimi haya ndio ukishika ingekuwaje sasa? Kisha baada ya hapo sasa tukasema tutakuja mapema, na leo walillahi alhamdu tumewahi kuja. Nataka fimbo tufanyie maajabu makubwa leo, tuone wote hapa pamoja tukishuhudia na tupate ushahidi tena mkubwa zaidi ya ushahidi wa jana, tuseme inshallah. Jana fimbo tulihakikisha juu ya nguvu ambazo Mwenyezi Mungu amejalia zikawepo kutokana nayo. Lakini pia jana tukampata mtu aliyekuwa na maradhi, fimbo ikatuonyesha maradhi katika mwili wake. Leo nataka fimbo ituonyeshe makubwa zaidi. Nataka tumtafute mtu ambaye anajulikana hapa, sio atakuja, tutamuuliza kama nyinyi mtamfahamu, kisha itutolee ramani ya nyumbani kwake mpaka mtaa wake ulivyokaa, mpaka barabara jinsi zilivyojipangilia, tuseme inshallah. Alafu baadaye useme sasa, uongo ule. Na natakaga hao hao wanaosemaga uongo ili hajathibitisha vizuri, tuseme inshallah. Na nimepata maswali mengi kwamba hiyo fimbo inafanya, huyo shekhe mwenyewe anafanya nini? Sasa mimi naweza kusema kitu kimoja, mnapoiona fimbo hii, yani ni kama wewe na nywele zako tu. Ina maana ukinyolewa nywele ndio akili zimeisha. Haya tuyafanye tusiyafanye? Sasa sikiliza. Fimbo sio amekushika hapa. Sio amekushika. Ngoja kwanza upo sasa, hebu watikishe kidogo kidogo kidogo. Ngoja ngoja ngoja. Basi, subiri, subiri. Subiri. Asa nywele msipate tabu, muda haututoshi. Lainika, sawa? Ikienda huku nenda, ikienda huku nenda, sio? Lainika. Alafu ikatalie, itakuonyesha hapo kuna ikatalia. Lainika. Fimbo wanyanyue mikono yao juu. Subaze, ngoja basi, sio huko, sio huko. Shusha kidogo. Shusha. Basi, basi, basi. Sema la ilaha illallah. Wanyanyue, wanyanyue. Wanyanyue. Wanyanyue, wanyanyuke. Wanyanyue, wanyanyuke, wanyanyue, wanyanyue. Wanyanyue kabisa. Wanyanyue. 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 Haya basi basi. Huko juu sio juu mbinguni. Sio juu mbinguni. Juu kidogo. Haya tulia. Mpe Sheikh Abdallah kiatu chake. Kuna mtu haamini hapa bado?
Shehe, mimi naumwa na vinia kila mwezi, naanguka na kujikojolea shehe kila mwezi.
Pole pole pole, Mwenyezi Mungu atakuwa rehema zake. Fimbo, hebu sikiliza. Nyie msizuie, kienda nenda sio? Sikiliza. Fimbo, hebu wanyanyue mikono yao usawa huu tu, wanyanyue kidogo. Usawa mikono yako. Washushe chini. Wainamishe chini kabisa. Sio juu, chini kidogo, wainamishe chini. Chini tena, chini. Chini tena, wainamishe chini. Wazungushe. Wazungushe. Ngoja basi basi. Walete huku sasa. Walete huku, huku. Haya, wasimamishe watulie kawaida, wanyanyue viuno vyao vinyoke, wasije kalalamika baadaye kwa imekuwaje nimefanya kazi ngumu. Kisha achia. Achia. Achia, nenda pale kapumzike. Haya, usichinje mikono hivi hivi hivi. Haya, hivi. Basi basi basi. Basi. Haya, sogeza hivi.
Huyu bwana tena ndio ushakuwa mtihani. Mstirini kidogo tumalize jambo letu haraka haraka. Mtu hiyo bwana Sheikh njoo, njoo. Fimbo naomba tufanyie matukio ya haraka haraka. Kamera ngoja, huyu unamfuata tena. Haya, tuseme la ilaha illallah. La ilaha illallah. Tupeni nafasi kidogo hapa. Tupeni tukuone.
Niko
Nyanyuka kwanza tukuone, nyanyuka kwanza tukuone. Tujue tunazungumza na wewe au tuko na mwingine. Nyanyuka kwanza tukuone, nyanyuka. Nyanyuka, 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 nyanyuka. Tulia hapo. Unajisikiaje?
najisikia yani sielewi kwanza niko wapi.
Uelewe hata uko wapi? Ushawahi kupandisha majini?
Yaani mimi kila mwezi ukitoka nazimia, kila mwezi ukirudi chini huku ukipanda nazimia, mpaka najikojolea.
Haya, ukizimia huo unachukua muda gani?
Nachukua kama nusu saa nzima uli saa.
Kaa chini sasa. Kaa chini. Taratibu sasa, sio kaa chini. Kaa vizuri. Fimbo mkalishe. Mshike tena kichwa chake. Shika kichwa chake. Weka kaa kwenye kichwa chake, kaa kwenye kichwa. Muhammad haula sallallahu alaihi wa sallam haula intafa li biqa ya sharayatuna sabira alim qalbi wa salam tawyiz ya alim ya hazina sabra mudha qad yakunu muslim ya fala man kharij min qalbi. Basi natosha. Imamu umewekea dawa kwenye mdomo. Imamu tilia dawa kidogo. Kidogo mwekee. Fungua dawa haraka haraka. Haraka haraka mwekee kwenye mdomo wake. Hey, ngoja ngoja chukue. Hey. Ngoja, leta hiyo dawa, leta, leta. Bismillahirrahmanirrahim. Nimwekee wapi sasa? Huu mdomoni. Haya. Haya. Ngoja kidogo. Kumbe mpaka ni ngoja basi, niweke hapa. Huu masikioni. Haya. Haya. Na huku. Haya. Na wapi? Nimpe imamu. Haya, chukua. Haya, nyanyuka, nyanyuka. Nyanyuka. Taratibu wewe, mnyanyue taratibu. Nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka. Subiri, subiri. Mnyanyue taratibu, nyanyuka. Usimnyanyue hivyo, ngoja, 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 ngoja. Tumia ustaarabu. Nyanyuka, nyanyuka shehe, nyanyuka. Haya, basi, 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 amwache. Haya. Shehe, unajisikiaje?
Shena chani kidogo
Haya, kaa chini taratibu, usijiachie. Kaa chini taratibu. Shika chini, shika chini, shika chini, kaa. Nyosha miguu yako. Fimbo njoo huku. Shehe, mnaipeleka?
Inatupeleka.
Unaipeleka?
Inatupeleka.
Kweli?
Inatupeleka.
Kwa mfano nikakupa uende nao nyumbani kwako, utakubali?
Hapana.
Kweli? Hebu kadiria fimbo unazo, nguvu unazoziona katika fimbo ni kama kitu gani?
Ni shida.
Sema la ilaha illallah.